Mambo vipi mtazamaji wa Shaka Media TZ, nikukaribishe tuweze kwenda sambamba kuangazia habari ambazo zinaendelea kupasua kichwa katika medari za kimichezo, lakini nikukumbushe tu kwamba kama hujasubscribe basi unaweza kusubscribe ili kuwa mwanafamilia mpya wa Shaka Media TZ. Hapa ni nyumbani penye habari za uhakika, ukweli na uhakika, maana yake hakuna janja janja. Tunakuletea habari kemkem ikiwemo uchambuzi, makala, habari za kijamii, hata burudani pia tunakusogezea. Sasa tunaenda kuangazia kile ambacho kimeonekana mara baada ya klabu ya Young Africans kuwasili kunako jiji la Miamba huko Mwanza. Young Africans bwana wao wameshawasili huko tayari kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Pamba Jiji ambao utachezwa hii leo katika uwanja wa CCM Kirumba. Lakini kubwa zaidi kumekuwa na joto kali kuelekea mchezo wa siku hii ya leo ambapo wenyeji Pamba Jiji wao kufuatia mwenendo wao ambao umekuwa sio mzuri sana katika michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kuelekea mchezo wa leo hii Pamba Jiji wao ni kama wamepania sana kuweza kuwanyima alama tatu Young Africans kuelekea katika mchezo wa siku hii ya leo. Sasa kama unavyoona katika picha hapo, hizo ni baadhi ya picha ambazo zimeweza kuvuja zikiwaonyesha viongozi wa Pamba Jiji wakitoa pesa kwa ajili ya morali kuweza kuwa motivate, lakini pia kuweza kuwaongezea hamu ya upambanaji wachezaji wa Pamba Jiji ili kusudi waweze kuwazuia Young Africans kupata alama tatu katika mchezo huu wa leo, kitu ambacho kama watafanikiwa maana yake watakuwa wamezuia Young Africans isiweze kuendelea kushikilia msimamo, kuongoza msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyozungumza Young Africans ndiye ni kinara wa Ligi Kuu akiwa mbele kwa mchezo mmoja akiwaacha Simba kwa alama moja tu pekee endapo Simba kama atashinda mchezo inayofuata. Sasa kuelekea mchezo huo ambao utachezwa majira ya saa 10, na hizi ndizo takwimu za Young Africans katika kuelekea mchezo wa leo bana. Young Africans yeye ameweza kucheza mpaka sasa hivi michezo 21 akiwa na alama 55 akiwa anaongoza ligi nafasi ya kwanza. Katika michezo 21 Young Africans ameweza kushinda michezo 18 wakati ameweza kupoteza michezo miwili. Nafikiri mchezo wa kwanza ni dhidi ya Tabora United na mchezo wa pili dhidi ya Azam, akiwa ametoa draw moja tu pekee dhidi ya JKT Tanzania. Lakini katika michezo yote hii ambayo Young Africans amecheza, Young Africans ameweza kufumania nyavu mara 55, maana yake ameweza kufunga magoli 55 wakati ameruhusu magoli 9 tu pekee, na akiwa anaongoza pia kwa utofauti wa magoli ya kufunga na kufungwa akiwa na magoli 46 akizizidi timu zote za Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini Young Africans anaingia katika mchezo wa leo akiwa ni timu ambayo inaongoza ligi, lakini pia inaongoza kwa upachikaji wa mabao mengi kuliko timu yoyote ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Young Africans lakini pia inaongoza katika safu ya ushambuliaji. Wachezaji wao ndio vinara, wachezaji wao wengi ni vinara katika mbio za ufungaji bora, Prince Dube pamoja na Clement Mzize, ukijumlisha namba zao ni wachezaji ambao wana magoli, wamehusika katika magoli yasiyopungua 20 plus. Lakini pia kitu ambacho ufahamu kuelekea katika mchezo wa leo, rekodi ambayo Young Africans pia anaishikilia, Yanga ni timu ya pili ambayo imeweza kuruhusu magoli machache, imeruhusu magoli 9 tu pekee, wakati kinara ni Simba Sports Club, yeye ambaye ameruhusu magoli 8, tofauti wa goli moja tu pekee katika nafasi hiyo. Lakini pia Young Africans inaingia katika mchezo wa leo ikiwa ni timu ambayo ina safu hatari ya ushambuliaji. Safu hatari ya ushambuliaji kivipi? Maana yake ni safu ambayo imeweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini pia imeweza kufunga magoli mengi kuliko safu yoyote ya ushambuliaji kunako timu ambazo zinacheza Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Tuibukie upande wa pili, Pamba Jiji. Pamba Jiji wao pamoja na kuwa na mpango mkakati wa kuizuia Young Africans katika mchezo wa leo ili waweze kupoteza alama tatu. Je, wataweza? Na hizi ndizo takwimu za Pamba Jiji kuelekea katika mchezo wa leo dhidi ya Young Africans. Bana, Pamba Jiji hali kadhalika ameweza kucheza michezo 21. Katika michezo 21 ameweza kuvuna alama 21, lakini akiwa nafasi ya 13 kunako msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Katika michezo 21 ambayo Pamba Jiji ameicheza, Pamba Jiji amefanikiwa kushinda michezo mitano pekee, wakati akipoteza michezo 9. Michezo 7 ametoa sare, na katika michezo hiyo aliyocheza ameweza kuruhusu magoli 20, maana yake ameruhusu kutikiswa nyavu zake mara 20, wakati katika michezo hiyo ameweza kufunga magoli 13 pekee. Maana yake safu ya ushambuliaji ya Pamba Jiji ambayo sasa hivi inaongozwa na George Mpole, John Nakibinge pamoja na Habibu Haji Kiombo na wengineo wameweza kufunga magoli 13 pekee katika michezo hii 21 ambayo wamecheza. Lakini pia katika uwiano wa kufunga magoli na kufunga katika uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa, Pamba Jiji yeye ameweza anadaiwa magoli 7, maana yake ameruhusu magoli 20, amefunga magoli 13. Ukitoa wana mahesabu utagundua kwamba anadaiwa magoli 7. Hii ina maana gani kuelekea katika mchezo wa leo? Na kama Pamba Jiji atashinda mchezo wa hii leo, maana yake atatoka katika nafasi ya 13 ambayo mpaka sasa hivi tunavyozungumza yupo nafasi ya 13. Kama atapata alama 3 leo katika mchezo dhidi ya Young Africans atakuwa na alama 8, atakuwa na nafasi ya 8 kutoka nafasi ya 13 akiwatoa Fountain Gate ambao wao wanashika nafasi hiyo. Na hii ina maana gani kuelekea katika mchezo huu wa leo? Ukiangalia namba za Pamba Jiji kuelekea mchezo wa leo bado hazitoshi kubishana na Young Africans ambao wamekuwa bora katika kila eneo na hususan katika kila eneo ya maeneo ya ushambuliaji, eneo la kujilinda, lakini pia na eneo la kutengeneza magoli. Ni timu ambayo inaonekana kuwa na wastani mzuri licha kwamba wamekuwa wakitengeneza nafasi kubwa sana na kushindwa kuzitumia zote, lakini rekodi zinaibeba Young Africans katika mchezo huu wa leo. Yawezekana ndo sababu pekee ya mabosi wa Pamba Jiji kuweza kuweka kitita cha pesa kuwakabidhi wachezaji kama unavyoona katika picha, ili kusudi waweze kupata alama tatu katika mchezo wa siku hii ya leo. Na hii ina maana ya kwamba katika michezo ambayo Pamba Jiji ameicheza, maana yake safu ya ushambuliaji ya kwao haina takwimu nzuri. Magoli 13 katika michezo 21 ni takwimu ambazo hazina afya kuelekea mchezo wa leo dhidi ya mabingwa watetezi Young Africans, lakini pia kuruhusu magoli 20, maanake safu ya ulinzi ya Pamba Jiji inapitika kirahisi kiasi kwamba usipoangalia Young Africans anaweza akapita na akafunga mabao kadhaa ambayo tumesubiri tuone nini kitaamlika katika dakika 90 za mchezo huu wa leo. Lakini Young Africans nikukumbushe tu kwamba wao ndio mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wakichukua kombe hilo mara tatu mfululizo. Je, hii leo wataenda kuchukua alama tatu katika mchezo ambao unakutanisha vijana wa Fred Felix Minziro dhidi ya vijana wa Tausi Rashidi, kumradhi, dhidi ya vijana wa Hamdi Miloud katika uwanja wa CCM Kirumba? Tusubiri tuone dakika 90, lakini hiki ndicho kinachoonekana katika makaratasi kuelekea katika mchezo wa siku hii ya leo kati ya Young Africans dhidi ya Pamba Jiji. Kama hujasubscribe, subscribe channel hii Shaka Media TZ uweze kupata taarifa zote mpya za kimichezo, burudani pamoja na siasa. Utaweza kufurahia zaidi. Nikukumbushe tu kwamba tutaendelea kufahamishana kile ambacho kinaendelea kutokea mara baada ya dakika 90 za mchezo huu. Mimi ni Karebo Mashaka.